Taarifa ya kutamausha ni kwamba jamaa wa umri wa makamo eneo la Ngosini Magharibi, kaunti ya Makueni, amemkatakata mkewe kwa upanga na baadaye kuiteketeza nyumba yao kabla ya kujitia kitanzi.
Na inadaiwa wawili hao walizozana usiku wa kuamkia leo na kisha jamaa huyo kumkatakata mkewe na kuchukua petroli kutoka kwa pikipiki na kuitia nyumba yao moto.
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Makueni, huku mkewe akiendelea na matibabu katika hospitali hiyo hiyo.
Na kulingana na baba yake mwenda zake, wawili hao wamekuwa wakiishi pamoja kwa takriban mwaka mmoja sasa na hakujawahi kuwa na mzozano wowote baina yao.
Gari imeondoka hapa ikabeba yule ambaye alichomeka, bibi yake marehemu ambaye alipelekwa hospitalini, na yule marehemu ambaye ni bibi yake bwanake bibi aliyochomeka akawa amepotea. Kisha wakaanza kumtafuta, wakampata amening'inia kwa mti.
Inaonyesha kwamba alichomeka pande ya miguu, akapata umivu wa panga katika kichwa chake na mkono, na kwa sasa naweza thibitisha kwamba maisha yake hayako hatarini.